Tunaendelea kukumbushana kuendelea kuombeana, hata kama pale unapokaa na kupata muda wa kuweza kujiombea mwenyewe, kumbuka kuombea pia na wengine. Siku ya tarehe 6 ya mwezi Februari mwaka huu 2023 pametokea na maafa makubwa sana kwa nchi za Syria, lakini pia kwa nchi ya Uturuki. Maafa haya yalisababishwa na tetemeko la ardhi lililotokea lenye magnitude ya 7.8 na kupiga eneo la kusini mwa Uturuki karibu na mpaka wa Syria. Mpaka kufikia leo tarehe 8 limepelekea zaidi ya vifo 9500 na bado watu wengi wanaendelea kuokolewa, wengine wakiwa hai, lakini pia wengine wakiwa wamekwisha fariki. Ni kuendelea kuombea wale manusura ambao bado wapo chini ya kifusi waokolewe wakiwa hai, kwani sasa hivi pia ni kipindi cha baridi kali, hivyo waokoaji bado wanapitia pia kipindi kigumu cha kuweza kuokoa manusura wa maafa haya. Lakini pia kwenye maafa haya yameendelea kutokea matukio ya kusikitisha, kwani kuna mtoto mdogo mchanga ameokolewa, bado yuko hai kabisa na mzima, na kitovu chake bado kimeunganishwa na mama yake. Hili linakuwa ni jambo la kimiujiza sana, na mama yake kwa bahati mbaya amefariki. Lakini pia mzee mmoja ameonekana kuendelea kushika mkono wa mwanaye ambaye amekwisha fariki, lakini bado hajatolewa chini ya kifusi. Haya ni baadhi ya matukio yaliyosisimua hisia za watu wengi na kuleta majonzi miongoni mwa watu wengi wanaofuatilia mkasa huu. Baadhi ya nchi zimeendelea kutoa msaada wa uokoaji na pia limeendelea kutoa msaada wa kuweza kutoa miili iliyofukiwa na kifusi. Nchi ya Mexico imepeleka mbwa nchini Uturuki kuweza kufanya uokozi wa watu waliofukiwa na vifusi sehemu mbalimbali palipotokea maafa haya. Na moja ya mbwa waliopelekwa ni yule mbwa ambaye alipelekwa kuokoa watu kwenye tetemeko la ardhi lililotokea nchini humo mwaka 2017. Tuendelee kufanya maombi ya pamoja kuiombea Syria, lakini pia na Uturuki, na kuwaombea watu waliofikwa na maafa haya na watu ambao ndugu zao na jamaa zao wamefukiwa na kifusi hichi na bado hawajulikani walipo. Kumbuka kusubscribe, like na kucomment.